Kwa majina naitwa Brendan Maro, ni afisa uwekezaji mwandamizi, nikihusika zaidi na masuala ya sera, utafiti na mipango katika Kituo cha Uwekezaji Tanzania. Ziko hatua nyingi ambazo zinachukuliwa na serikali kwa maana ya kuboresha kituo cha uwekezaji, lakini pia kukiboresha kituo cha uwekezaji ili nacho kiweze kufanya maboresho ya utoaji wa huduma zake ambazo zimeainishwa kwa mujibu wa sheria inayoanzisha kituo cha uwekezaji. Kama tumekuwa wafuatiliaji wa vyombo vya habari, nafikiri hatua mojawapo ambayo ni ya punde, very recent, ambayo imechukuliwa ni pamoja na maagizo ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ya kuihamisha TIC kutoka Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji na kwenda moja kwa moja kusimamiwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa hiyo kuwa chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Watu wengi wanaweza wasielewe tafsiri yake ni nini, lakini pia kama mlimsikiliza vizuri Mheshimiwa Rais, alitoa pia na sababu ni kwa nini anaihamisha sasa TIC kutoka chini ya usimamizi wa Wizara ya Viwanda na Biashara, Viwanda, Biashara na Uwekezaji kwenda kwenye ofisi ya Waziri Mkuu, ni ili kwanza kuiongezea nguvu ili iweze kusimamia masuala ya uwekezaji katika sekta zote. Inapokuwa iko tu chini ya Wizara ya Biashara kama ilivyokuwa awali, tafsiri yake ni kwamba inakosa ile nguvu ya kuweza kutekeleza majukumu yake katika wizara nyingine ambazo zinasimamiwa na mawaziri wengine. Lakini inapokuwa sasa imeletwa chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, maana yake ni kwamba inaweza ikasimamia masuala ya uwekezaji katika sekta mbalimbali zilizoko chini ya usimamizi ya wizara nyingine. Hilo la kwanza. Lakini la pili, katika hatua zingine ambazo serikali kwa maksudi imeamua kuzichukua ni pamoja na kuridhia kuwepo kwa marejeo ya sera, lakini pia na sheria ya uwekezaji. Kituo cha uwekezaji kimeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya uwekezaji namba 26 ya mwaka 1997, ambao msingi wake umetokana na sera ya uhamasishaji uwekezaji, The National Investment Promotion Policy ya mwaka 1996. Kwa hiyo katika kuboresha mfumo ni lazima pia kuboresha nyenzo ambazo zinakianzisha au zinakipa nguvu kituo cha uwekezaji kuweza kutekeleza majukumu yake. Na moja ya nyenzo muhimu ni sheria yenyewe ambayo inaianzisha na kituo cha uwekezaji. Kwa hiyo serikali imeridhia hayo na kumeendelea sasa kufanyika marejeo ya kuipitia sera na sheria ya uwekezaji, kwa maana ya kwamba tuweze kupata sheria mpya ambayo itakuwa na maboresho mengi zaidi, na ikiwezekana kwa mujibu wa mapendekezo ambayo wadau mbalimbali tuliokutana nao wameyatoa, ni pamoja na kuhakikisha baadhi ya vivutio vya uwekezaji vinaingizwa moja kwa moja kwenye sheria ya uwekezaji ili viweze kupata ulinzi wa kisheria katika sheria yenyewe. Vivutio vya uwekezaji ni miundombinu au nyenzo wezeshi za uwekezaji. Na mara nyingi kwa mujibu wa sera na sheria zilizopo sasa za uwekezaji, vivutio vyetu vya uwekezaji vimegawanyika katika makundi mawili. Moja ni vivutio vyenye asili ya kifedha ama vivutio vyenye mahusiano ya moja kwa moja na masuala ya kikodi. Hizi tunaziita ni fiscal incentives au tax related incentives. Lakini pia kuna vivutio vingine havina mahusiano ya moja kwa moja na kifedha au masuala ya kikodi, ni masuala ya kisera zaidi. Kwa hiyo tunasema hizi ni non fiscal incentives ama policy oriented incentives. Sasa kwenye vivutio vya kikodi kwa maana ya fiscal incentives, baadhi ya vivutio ambavyo vimekuwa tukivitumia mara nyingi kwa nia ya kuweza kuvutia uwekezaji na hasa uwekezaji wenye tija ni pamoja na afueni za kikodi katika bidhaa za mitaji. Ili uwekezaji kwa maana ya investment iweze kutendeka, ni muhimu kuwa na bidhaa za mtaji katika aina ile ya investment unayotaka kuwekeza. Kwa mfano, sasa hivi serikali imejikita kwenye ujenzi wa uchumi wa viwanda.
Serikali inapojikita kwenye ujenzi wa uchumi wa viwanda, tunatarajia mahitaji ya bidhaa za mtaji kwenye ujenzi wa viwanda iwe ni pamoja na viwanda vyenyewe kwa maana ya majengo, lakini pia mitambo kwa maana ya machineries and equipments. Sasa ili kuvutia uwekezaji katika sekta ya viwanda, then kwa mujibu wa sheria kituo cha uwekezaji sasa kinatoa vivutio vya kikodi kwa maana ya zile bidhaa za ujenzi wa viwanda vyenyewe, lakini pia kwenye mitambo ama machineries zile ambazo zinatarajiwa kutumika sasa kwenye vile viwanda. Katika mazingira ambayo bidhaa hizi zinaagizwa kutoka nje ya nchi, kuna zile gharama za uingizaji wa mizigo, tunasema import duty. Kwa hiyo ili kuweza kuhamasisha uwekezaji katika sekta ya viwanda, bidhaa zote za mtaji katika sekta ya viwanda kwa maana bidhaa za ujenzi na machineries zile kwa maana ya mitambo, basi inapata moja kwa moja kivutio cha kodi kwa maana ya kwamba wawekezaji husika wanapewa afueni ya kikodi ya kutokulipa ile import duty tax ambayo ilipaswa kulipwa wakati unaingiza zile bidhaa. Lakini hayo ni pale ambako mwekezaji analazimika kuingiza bidhaa hizi za mtaji kutoka nje ya nchi. Lakini kwa bidhaa hizi za mtaji zikiwa zinapatikana ndani ya nchi, uafueni wa kikodi unakuja kwenye ile swala la kodi ya ongezeko la thamani. Kwa hiyo ni zile kwa maana ya value added tax. Kwa hiyo mtu ananunua bidhaa zake lakini anapata afueni ya ulipaji wa kodi ya ongezeko la thamani kwa maana VAT, ili kumwezesha kuwa na mazingira mepesi ya kukamilisha mradi wake na kutekeleza mradi wa uwekezaji. Katika uwekezaji kwenye sekta ya viwanda, tumeainisha maeneo ambayo si tu kama kituo tunahitaji kuyaona yanaendelezwa kwa kasi kubwa, lakini ni maeneo ambayo pia yametambuliwa katika mpango wa miaka 5 wa maendeleo ya nchi. Ni maeneo vile vile ambayo pia ilani ya chama tawala inaielezea kwamba katika sekta ya viwanda ni yapi maeneo ya kipaumbele. Lakini pia umekuwa ni msisitizo wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli wa kuwepo jitihada za kuhamasisha ujenzi wa viwanda, hasa viwanda vinavyotumia malighafi zinazopatikana ndani ya nchi. Kwa hiyo katika muktadha huo, kituo sasa kimejikita kuhamasisha uwekezaji wa viwanda katika sekta ya bidhaa za ngozi, kwa sababu tunafahamu Tanzania ni nchi ya pili kwa wingi wa mifugo barani Afrika tukifuata Ethiopia. Kwa hiyo bidhaa za ngozi ni eneo la usindikaji wa bidhaa za ngozi na uchakataji wa bidhaa za ngozi ama kwa mazao ya mifugo ni eneo ambalo sasa tunaliwekea mkazo kama eneo la kipaumbele katika uwekezaji wa sekta ya viwanda. Lakini pia eneo la mafuta kwa maana ya mafuta ya mbegu, mafuta ya kula, edible oils ni eneo ambalo pia tunahamasisha sana uwekezaji katika eneo hilo kwa sababu ya upatikanaji wa wingi wa malighafi hizo kwa hapa nchini. Eneo lingine ambalo pia tunavutia viwanda ni eneo la viwanda vya nguo. Na hii ni kutokana na ukweli wa kwamba upatikanaji wa malighafi za kuzalisha nguo kwa maana ya textile industries kwa Tanzania ni mkubwa. Karibu mikoa mingi ya ukanda ule wa kanda ya Ziwa ni mikoa ambayo inazalisha pamba kwa wingi, tena pamba ambayo ni bora kabisa duniani. Kwa hiyo hilo ni eneo pia ambalo tunaliwekea. Lakini kikubwa na muhimu zaidi pia katika sekta hiyo ya viwanda ni viwanda vya madawa na vifaa tiba. Nafikiri mmekuwa mkimsikiliza pia Mheshimiwa Rais namna ambavyo anakerwa na ile hali ya Tanzania kuweza kutumia asilimia karibu 84 mpaka 95 ya bajeti inayotengwa kwa bidhaa za hospitali kwa maana ya madawa na vifaa tiba kuagiza kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo serikali imetoa kipaumbele maalum kwa uwekezaji kwenye sekta ya viwanda vya madawa na uzalishaji wa vifaa tiba. Na mtakumbuka kwenye bunge hili la bajeti lililomalizika hivi karibuni, waziri wa fedha amepewa uwezo sasa wa kuweza kufikiria vivutio vya kikodi Kwenye maeneo haya ya uzalishaji wa bidhaa za viwanda, ikiwemo bidhaa za vifungashio vya sekta ya dawa kwa maana ya packaging materials kwenye pharmaceuticals. Kwa hiyo yako maeneo ambayo kwa kweli tumeyawekea kipaumbele, na kama nikijaribu kukulinganisha sasa na swali lako, utakumbuka awamu ya serikali iliyopita msisitizo ulikuwa ni kilimo kwanza. Serikali hii ya awamu ya tano msisitizo wake umekuwa ni viwanda. Kwa watu wengi wasioifuatilia na kuelewa namna ambavyo serikali inatenda wanahisi kama ni kukinzana, lakini kimsingi lengo ni kuunganisha kwamba tumeshawishi kilimo, watu wameingia kwenye sekta ya kilimo, sasa tunategemea kwenda kupata mazao ya kutosha ya kilimo kutokana na jitihada zilizowekezwa kwenye kilimo kwanza. Sasa tunapozalisha hizi bidhaa tunazipeleka wapi? Tunazipeleka sasa kwenye viwanda ili ziende kuchakatwa, tuongeze thamani ya bidhaa, na ndio maana sasa msisitizo wa serikali hii umekuja kuwa ni sera ya viwanda, ili mazao yale ambayo yamezalishwa kutokana na jitihada za sera ya kilimo kwanza ziweze kuingizwa viwandani, zizalishwe ili kuifanya nchi kuwa sasa nchi ya viwanda, uchumi wa viwanda, na kwa maana hiyo kipato kitaongezeka ili kuweza kufikia nchi ya kipato cha kati.
Mi nilipenda kufahamu zaidi kuhusiana na malalamiko ambayo yamekuwepo kwamba mlolongo ili mwekezaji aweze kukamilisha pengine prosesi zote za kuwekeza umekuwa ni mrefu sana. Pengine TIC ya sasa inarahisisha vipi mlolongo huo ili mwekezaji kuweza kukamilisha, tofauti na zamani ilivyokuwa unazunguka huku unaenda ofisi hii mpaka umalize, unakuwa umeshachoka na pengine hata kuona hakuna faida tena ya kuwekeza.
Ziko hatua mbalimbali ambazo sasa kituo cha uwekezaji zimechukua katika kuboresha kupunguza huo mlolongo, na kimsingi unapokuwa unapunguza mlolongo huo wa kuzunguka huku na huku kwa ajili ya kuweza kupata huduma zitakazokuwezesha kutekeleza azma yako ya uwekezaji, maana yake ni kwamba unapunguza gharama za uwekezaji, una cut down una cut down the cost of doing business. Hilo ni muhimu sana. Katika kurahisisha hizo, TIC wameanzisha huduma za mfumo wa mahali pamoja, tunasema ni one stop shop. Na katika mfumo huo watendaji ama taasisi, zile taasisi zote muhimu ambazo zinachukua nafasi katika kuwezesha mchakato wa uwekezaji zimewekwa mahali pamoja pale kituo cha uwekezaji Tanzania. Kwa hiyo chini ya huduma hizi za huduma ya mahali pamoja kwa maana ya one stop shop, tunao sasa maafisa kutoka wakala wa usajili wa biashara kwa maana ya Business Registration and Licensing Authority BRELA, ambao wako pale kwenye kituo cha uwekezaji kwa ajili ya kuweza kutoa huduma za usajili wa makampuni, usajili wa majina ya biashara, utoaji wa leseni za kufanya biashara, utoaji wa leseni za viwanda kwa maana industrial license. Lakini pia chini ya huduma hizo za mahali pamoja, wako pia maafisa kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania. Na hawa lengo lao kuu la kuwepo TIC ni ili kuwezesha kutoa ushauri unaohusiana na masuala ya kikodi kwa wawekezaji, lakini pia kuweza kutoa ule huduma zile za uwekezaji zinazohusiana na vivutio vya kikodi kwa wawekezaji ambao wanasajiliwa na kituo cha uwekezaji. Tunao pia maafisa kutoka idara ya uhamiaji, kutoka idara ya kazi, kwa lengo la kuwawezesha wawekezaji wale kutoka nje waweze kupata vibali vya kuwekeza sasa kufanya kazi hapa nchini, lakini pia kuishi ili kusimamia na kutekeleza ile miradi ambayo wanakuja kuwekeza. Kuna maofisa wa Wizara ya Ardhi kwa ajili ya kuhakikisha wanatusaidia kwenye swala hili la ardhi, upatikanaji wa ardhi kwa ajili ya uwekezaji. Tunafahamu sheria ziko wazi kwamba wawekezaji hawa kutoka nje ya nchi hawaruhusiwi kumiliki ardhi Tanzania isipokuwa kwa mujibu wa sheria ardhi hiyo ni kwa ajili ya uwekezaji. Kwa hiyo sheria hiyo hiyo ambayo inakataza wageni kumiliki ardhi inatoa sasa fursa ya wawekezaji kuweza kumilikishwa ardhi ikiwa ardhi hiyo ni kwa ajili ya uwekezaji. Kwa hiyo ili kuwezesha hizo huduma za masuala ya ardhi, wako maafisa kutoka Wizara ya Ardhi ambao wako katika kituo chetu cha uwekezaji. Na huduma hizi za mahali pamoja kwa maana one stop shop zimekuwa zikiboreshwa siku hadi siku, na hivi sasa tumeweza kupata kuongeza idadi ya taasisi ambazo zinatoa huduma katika kituo hicho.
Mpaka sasa tunao watu wa TFDA kwa wale Tanzania Foods and Drugs Authority kwa ajili sasa ya mchakato huu wa viwanda, na hasa hususan tunazungumza kwamba viwanda vya vipaumbele ni pamoja na viwanda vya dawa. Kwa hiyo tumeweka pale maafisa kutoka TFDA, kutoka shirika la viwango Tanzania, Tanzania Bureau of Standards wako pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vitu hivi vinavyowekezwa vina ubora. Malighafi zinazotumika katika uzalishaji wa miradi ya uwekezaji ni malighafi zenye ubora, ili finally tuweze kupata products pia ambazo zina ubora na wao watazidhibiti kwa mujibu wa sheria na kanuni zao. Tunao watu kutoka Baraza la Mazingira kwa maana National Environmental Management Council NEMC, wako pale kwa ajili ya kuweza kutoa zile huduma zinazohusiana na taasisi yao, kwa maana ya uhalali, tathmini za mazingira, vyeti vile kwamba sasa miradi hii inaweza kutekelezeka bila kuwa na athari za kimazingira ama za kijamii kwa jamii yetu. Kwa hiyo wako pale. Kuna watu wa OSHA, kwa hiyo wakala wa usalama kwa ajili ya mazingira hayo, kwamba miradi hii ya uwekezaji inayojengwa izingatie pia mahitaji ya kiusalama, kwa sio tu watumishi, lakini pia miradi yenyewe iwe kwenye hali hiyo ya kiusalama. Ziko taasisi zingine kama TANESCO kwa ajili ya connectivity ya umeme, kuunganishiwa umeme kwa miradi ile ya uwekezaji. Tunafahamu kwamba pasipokuwa na umeme wa uhakika miradi mingi ya uwekezaji haitatekelezeka. Sasa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba inamfanya mwekezaji asitumie muda mwingi kuzunguka kutoka taasisi moja kwenda nyingine kutafuta huduma. Anakuja TIC, anaregister, anasema mimi ni mwekezaji ama mwekezaji mtarajiwa, ninahitaji kupata huduma 1 2 3 kutoka kwenye taasisi 1 2 3. Anatuachia documents zake, yeye anaondoka, anarudi kukaa nyumbani kwake. Sisi tunashughulika sasa kukimbizana na hizo katika utaratibu wetu wa ndani, tunakamilisha katika muda mfupi,